Haya ni siku ya wafanyakazi Mei Mosi, na mjadala katika kila kona ya nchi unahusu Mei Mosi, maslahi ya wafanyakazi kuhusiana na mafao ya wastaafu, kikokotoo, nyongeza mshahara, malimbikizo ya madeni na mengine mengi ambayo yamekuwa gumzo, yamekuwa yakizungumzwa sana, yanagusa wafanyakazi. Na hapa tukizungumza wafanyakazi, sio tu wale ambao wanafanya kazi serikalini, kwa maana watumishi wa umma, lakini hata sisi ambao tunafanya kazi kwenye sekta binafsi, lakini hata wewe ambaye umejiajiri nawe ni mfanyakazi pia. Kwa hiyo kimsingi kila ambaye ameshafikisha umri wa kufanya kazi leo ni siku yake. Labda pengine watoto ndio tutasema lakini kwa sababu pia ni siku ya kitaifa, ni siku ya kidunia, hata shughuli nyingine kama za masomo na mambo mengine zinakuwa haziendelei ili kupisha maadhimisho makubwa kabisa haya ambayo kitaifa hapa nchini yanafanyika kule Arusha. Kuna mengi ya kuzungumza na tutazungumza na wafanyakazi wenzetu, lakini pia vyama hivi vya wafanyakazi. Tunafahamu TUCTA imekuwa ni mwamvuli mkubwa unaounganisha vyama vingi vya wafanyakazi, licha ya kwamba viko vingine ambavyo vyenyewe vinasalia kujiendesha tu vyenyewe bila kuwa chini ya mwamvuli huo wa TUCTA, lakini angalau lipo shirikisho la vyama vya wafanyakazi na hiki kwa kimombo ndo tunaita trade unions, trade unions kwa ajili ya kutetea maslahi ya wafanyakazi. Na nikwambie tu kwamba kihistoria vyama vya wafanyakazi vilikuwa na historia kubwa katika mapambano dhidi ya ukandamizaji, udhalimu kipindi cha ukoloni, lakini imekuwa ni sauti ya wananchi katika maeneo mengi duniani. Pale ambapo vyama vya wafanyakazi ama uongozi wa vyama vya wafanyakazi unaposimama kuzungumza, basi tumeona mambo yakibadilika, pressure ikiwa kubwa. Lakini swali linajiuliza, je, hapa kwetu vyama hivi vimetimiza wajibu wake kiasi gani katika kubeba zile sauti za wafanyakazi wa nchi hii? Hilo ni swali ambalo utajiuliza, lakini pia utatafuta majibu yake, na sisi pia tuna wajibu wa kuuliza na tutapata majibu yake vile vile. Lakini nikuambie tu kwamba tutakuwa na sehemu ama baadhi tu ya vyama hivi. Kuna chama cha wafanyakazi kinaitwa KOTU, unahusiana na wafanyakazi kwenye sekta ya mawasiliano na uchukuzi, ambao hii ni kama chama chao, lakini viko vyama vingine vinahusika na watu wanaofanya kazi kwenye sekta nyingine, ambao wengine hawa wanakuwa chini ya TUCTA na wengine pia wanasimama wenyewe. Tumesikia hivi karibuni pia kukiwa na vuta nkuvute kati ya TUCTA na baadhi ya vyama vya wafanyakazi, wengine pia wakitishia ama wakisema kwamba wataunda shirikisho lao na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mambo yako mengi ambayo yanaendelea. Meshak Sarota huyu ni katibu wa chama hiki KOTU kanda ya Mashariki, tunaye hapa studioni, karibu sana. Lakini pia tunafahamu kuna TUICO, nafikiri hao ni wale wanaofanya kazi kwenye viwanda kama sijakosea, viwanda na biashara, na wenyewe pia wanaunganishwa na TUICO.
Viwanda na biashara.
Katibu wao katika mkoa wa Kitwiko wa Kinondoni, tutakuwa naye hapa muda si mrefu. Na kule Arusha tutakuwa na watu wa OSHA. Watu wa OSHA ni muhimu sana kwa wafanyakazi kwa sababu huwezi kufanya kazi kama hakuna mazingira salama na hakuna swala la kuzingatiwa kwa afya mahali pa kazi. Kwa hiyo ni vizuri pia kusikia kutoka kwao na mengine mengi pia ambayo yanaendelea kule mkoani Arusha. Tutaungana na wenzetu kuweza kufahamisha zaidi kwa kina. Lakini nikukaribishe sana na nikutakie pia heri ya siku ya wafanyakazi, Meshak, hongera sana.
Nakushukuru sana, sote tu wafanyakazi.
Naam.
Inabidi tujipongeze.
Kabisa kabisa, inabidi tujipongeze. Na hii ni siku ya namna gani? Kwa sababu nasikia Mei Mosi, siku ya wafanyakazi. Ni siku ambayo mfanyakazi anatakiwa aichukulie kama siku ya namna gani?
Ndugu watangazaji, nishukuru kwanza kwa nafasi hii kama COTUT kanda yetu ya Mashariki, lakini na TUCTA mkoa wa Dar es Salaam kwa kupata fursa hii. Wafanyakazi tupo, kiangalia Tanzania lakini na nchi za wenzetu, wafanyakazi tupo. Kwa siku hii tunakumbuka zile kadhia ambazo wafanyakazi baada ya mapinduzi ya viwanda waliokumbana nayo. Kwa kwetu sisi inakuwa ni ishara ya kutambua zile kadhia walizokumbana nazo na mikakati ambayo ilitengenezwa na vyama kuhakikisha kwamba zile kadhia zote zinaondoka, kama sio kuisha, japokuwa bado Kuna mambo ya unyang'anyaji pamoja na unyanyasaji yanaendelea maeneo ya kazi. Lakini kuna mikataba mbalimbali ambayo Shirika la Kazi Duniani kama nchi yetu ya Tanzania tunaendelea kuridhia kuhakikisha kwamba tunatokomeza na eneo la kazi linakuwa salama. Kwa hiyo siku hii ni muhimu sana, lazima wafanyakazi kote Tanzania tutembee kifua mbele, kwa sababu katika kupigania uhuru wa nchi hii na sisi tulishiriki, kwa lazima tutambe siku ya leo kwa siku yetu muhimu.
Naam. Sawa kabisa. Na kuifahamu vizuri sasa, kabla tujaendelea mbele zaidi, kufahamu vizuri kuhusiana na siku ya wafanyakazi ama Mei Mosi, tufuatilie makala hii ambayo inaeleza zaidi. Na mtuie radhi kwa sauti bado haijakaa vizuri kwenye makala hiyo, lakini mambo yatakavyokuwa vizuri muda si mrefu tutakuletea ili uweze kufahamu zaidi kuhusiana na chimbuko, historia ya siku ya wafanyakazi.
Na kwa mwaka huu, unajua kila mwaka kuna kauli mbiu ambayo inawekwa, ipo ya kidunia lakini ipo pia ya kitaifa ama hapa nchini. Kile ambacho kilikubaliwa na vyama vya wafanyakazi kwa kauli mbiu ya Mei Mosi kwa mwaka 2024 ikiwa ni nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha, na ndilo ambalo limekuwa kipaumbele kwa mwaka huu na ambalo limekubaliwa, na tutazungumzia pia hii, lakini kile ambacho kilielezwa ni kuwa kauli mbiu hii pia inaendana na uhalisia wa maisha ya mfanyakazi kwa sasa, kwani gharama za maisha zimepanda na mishahara bado haikidhi mahitaji ya kila siku ya mfanyakazi. Ni miongoni mwa yale ambayo yalielezwa wakati kuelekea maandalizi ya siku hii ya Mei Mosi.
Naam, nafikiri hiyo imekuwa ya kitaifa zaidi, lakini kunakuwa na ile pia kauli mbiu kabisa.
Hii ni ya kitaifa ya hapa nchini.
Kunakuwa na ile kauli mbiu ya kimataifa ambayo hivi sasa inaeleza kuhusiana na kuimarisha usalama na afya mahali pa kazi katika
Ya dunia.
Mpaka mazingira ya kazi, tabia nchi na
mazingira haya ya kubadilika kwa tabia nchi. Kwa hiyo hiyo ndio ile theme ama kauli mbiu ya kimataifa.
kauli ya kitaifa
Naam, naam.
Naam. Pengine tuanze na hili kwa sababu kuna ile ya dunia lakini kuna ile ya nchi.
ya nchi.
Msingi pia wa kuwa na hizi zote mbili, lakini kwa wakati huo huo kuangalia kile ambacho yote yanasema na kwenda ama kuelekea katika kuyatimiza ni upi hasa?
Ndio. Naam, ukiangalia kwa hili ambalo tunazungumzia tu, tuanze na hii kauli mbiu ya nchini. Nyongeza mshahara, nakwambia ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Sote tunatambua. Ndugu mtangazaji, ukichukua shilingi 10,000 uichange au uende dukani, utajikuta kwamba unanunua vitu vichache na unaweza ukajikuta kwamba unarudi nyumbani bila fedha yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo tunapoongeza mshahara, manake mahitaji ya msingi huyu mfanyakazi pamoja na wale watu wanaomtegemea wataweza kufaidika. Lakini mshahara wake unapoimarishwa, yale mafao yake yatakwenda kuboreshwa. Lakini ile ya kidunia wanakuambia lazima eneo la kazi liwe salama. Tambua kuna matukio ambayo yameripotiwa, unakuambia ni takribani vifo, takwimu yake sijainani vizuri, mabadiliko ya hali ya hewa, joto kali, wafanyakazi wengi wamepoteza maisha.
Yes.
Lakini haya majanga mengine, mazingira ya kazi sio salama, unakuta mitambo inaenda kuua wafanyakazi. Kwa hiyo sisi kama vyama tunapigia kelele, maana yake eneo la kazi likiwa salama, wajibu kwanza wa mwajiri kuhakikisha eneo lake liko salama. Lakini kisha kuwa salama, na mimi kama mfanyakazi nina wajibu pia kuhakikisha kwamba nikiona kuna dalili zozote za jambo ambalo linahatarisha mimi au pamoja eneo langu la kazi, na wajibu wa kuripotia ili liweze kutatuliwa kirahisi. Na kwa hiyo ni pande zote mbili, upande wa mwajiri lakini na upande wa sisi kama wafanyakazi. Naam.
Sasa na ni jinsi gani ambavyo vyama vya wafanyakazi huwa mnawatetea wafanyakazi ama kupaza sauti zao, kwa sababu tumeona kwa mfano mvua zinavyozidi kunyesha, kuna watu wanapoteza maisha wakiwa kazini au wanapata madhara ya kudumu wakiwa katika maeneo yao ya kazi, lakini kuna swala la fidia ama swala la wale waajiri wao kuwalinda kwanza kabla ya hilo tukio kutokea, na ikitokea ni jinsi gani sasa wanawajibika kwa wale wafanyakazi. Kwenu nyie kama chama cha wafanyakazi huwa mnafanya nini katika hilo?
Sawa sawa. Nishukuru kwa swali zuri. Tanzania Jitahidi kwa namna moja au nyingine. Kuna mfuko unaitwa WCF, Workers Compensation Fund. Huo ni mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Kwa hiyo huo unashughulika na matukio yote ambayo mfanyakazi anakumbana nayo akiwa kazini au akiwa anatoka kazini au akiwa anaenda kazini. Wajibu wako mfanyakazi ni mmoja tu. Janga lolote umekumbana nayo eneo la kazi, una wajibu wa kuripoti kwa nani? Kwa mwajiri. Na bahati nzuri siku hizi mifumo imeimarishwa. Ukitoa taarifa moja kwa moja taarifa zako zinakuwa pale. Na kila kiungo chako ambacho uko nacho ukipoteza kina fidia yake. Kwa hiyo tutoe wito kwa wafanyakazi, lakini kwa wale waajiri ambao hawajajisajili kule kwenye mfuko wa fidia waweze kujisajili. Mfuko ni special kwa ajili ya kushughulika na hizo fidia za wafanyakazi wanapokumbana majanga katika maeneo yao ya kazi.
Sasa sawa, swala la kujisajili kwenye mfuko ni jambo moja na wapo ambao wamejisajili.
Ndio.
Kama tunavyokubaliana kwamba vyama vya wafanyakazi ndio sauti ya wafanyakazi.
Link.
Mnabeba vipi hiyo sauti? Yaani huwa mnafanya nini?
Sawa sawa. Jukumu letu, labda nizungumze majukumu ya msingi ya vyama vya wafanyakazi. Moja, kulinda na kutetea maslahi ya wafanyakazi. Jambo la pili, kuwaelimisha wafanyakazi kuhusiana na sheria au miongozo mbalimbali. Lakini jambo la tatu, kusuluhisha malalamiko na migogoro maeneo ya kazi. Jambo la nne, kuhakikisha waajiri na wafanyakazi wanatekeleza vyema matakwa ya nini? Ya sheria. Na la mwisho, shughuli zetu zote tunazoziendesha ni kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanachama. Hatupo kwa ajili ya kujitafutia nini? Faida. Kwa hiyo hiyo misingi yote tukuomba mkutano eneo la kazi la mwajiri. Kwa hiyo ni wajibu wa mwajiri kuturuhusu ili tuweze kufundisha wale wafanyakazi. Ili anapokuja akitokea wafanyakazi wajue katibu alitufundisha janga hili linapotokea channel sahihi ni kwenda huku. So unakuta mfanyakazi mathalan ameachishwa kazi, anakimbia kwa wale viongozi, kuta kaenda kwa mkuu wa wilaya au kaenda kwa mkuu wa mkoa. Lakini sheria iko wazi. Malalamiko yote au migogoro yote ya kikazi inatakiwa kufikisha wapi? Kwenye tume ya usuluhishi na uamuzi. Kishindikana iende Mahakama Kuu, idara ya kazi. Kwa hiyo hayo yote wafanyakazi wakishaelewa, unakuja kukuta kwamba eneo la kazi linakuwa salama na migogoro haitakuwepo. Kwa hiyo uzalishaji utakuwepo. Lakini migogoro ikiwepo mingi eneo la kazi, hakuna uzalishaji. Kwa wafanyakazi wataishi kwa kuviziana. Lakini sheria yetu inaitwa sheria ya ajira na mahusiano kazini. Lazima kuwe na mahusiano mema baina ya mwajiri na mwajiriwa. Ili haki ya kwako manake ni wajibu wa mwajiri, na haki ya mwajiri ni wajibu wako. Asante.
Wakati mwingine hata kabla majanga hayajajitokeza, vipi kwa namna yote kama chama ambacho mnaangalia wafanyakazi wa mawasiliano na uchukuzi, mna namna ya kubaini labda kama zipo changamoto zote ambazo mnaweza mkazishughulikia kabla ya majanga kutokea? Mfano umegusia hapo masuala ya usalama kazini, kama wanatumia vitendea kazi na wanavyo, swala la haki na wajibu, haki ya mwajiri lakini wajibu pia wa mfanyakazi.
Hayo yote tunashirikishana pamoja, manake unapoenda kufanya mkutano eneo la kazi lazima upate wanachama. Lakini ukishapata hao wanachama kuanzia 10, sheria inakuambia ufungue tawi la nini? La chama cha wafanyakazi. Mara baada hapo, kupitia mkutano huo kuna kero mbalimbali ambazo wanachama wataziwasilisha kwako. Kwa kama kiongozi makini, lazima uziripoti kwa nani? Kwa mwajiri. Huenda wakati mwingine yeye alikuwa anafanya anaona yuko sahihi, lakini kumbe yuko kinyume na sheria. Kwa hiyo unapomwelekeza akielewa, maana yake umempata rafiki mwema. Lakini ukiona anashindwa kutekeleza kile ambacho umemwelekeza, unaenda kwa mamlaka. Kwa mfano, mamlaka ya OSHA, wao wanashughulika na afya na usalama eneo la kazi. Ikiwa wafanyakazi wanafanya kazi katika mazingira mabovu, ni wajibu wa OSHA kuja kukaa na mwajiri na kumwelekeza. Na wakati mwingine wana faini kali sana. Hiyo yote kwa ajili ya nini? Kuweka eneo la kazi liwe salama.
Mmewahi kufanya hivyo na mnaona waajiri labda wanapokea vipi pale ambapo mnawasilisha maombi hayo?
Naam.
Wow.
Ukiangalia kuna uanzishaji wa viwanda vingi, lakini hizi kampuni zetu za usafirishaji unaona zipo chungu mzima. Sasa shida inakuja moja kutoka kwa hao waajiri. Wanakuambia maeneo wameyakodi kwa muda. Kwa hiyo akiliboresha akaliwekea katika standard ambazo zinatakiwa, anakuambia mwisho wa siku mmiliki wa eneo anaweza akamwambia na kupandishia kodi au unatakiwa kuondoka. Kwa hiyo kunakuwa na mvutano. Lakini kwa wale ambao wana maeneo permanent unakuta wameboresha. Kuna maeneo mbalimbali ambayo kwa sekta zetu ya usafirishaji ukifika yadi unaweza ukahisi hii ni ofisi ya namna gani. Manake wamezingatia standard zote. Naam.
Sasa leo ni siku ya wafanyakazi, kwa hiyo ni siku pia ya kujadili changamoto za wafanyakazi na Tunawakaribisha pia watazamaji wetu tujadili pamoja changamoto ambazo huenda unakumbana nazo katika eneo lako la kazi, na pengine ni kitu gani ambacho ungependa mamlaka ifanye ili hizo changamoto ziweze kufanyiwa kazi. Tumia namba yetu ile ile 0763 809 770, 0763 809 770, tupigie au unaweza ukatutumia ujumbe ambao tutausoma hapa. Kama una swali lolote pia unaweza ukauliza ili tuweze kutafuta majibu. Lakini nikukumbushe tu kwamba baada ya miaka 7 kupita, Rais Samia Suluhu Hassan aliridhia mapendekezo ya kuongeza mshahara ikiwemo kima cha chini kwa watumishi wa umma. Nakumbuka mwanzoni iliongezeka kwa asilimia 23.3 ambapo shilingi trilioni 1.59 ilitumika kwa ongezeko hilo kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Na unakumbuka mwaka 2021 ndio kwanza tu Rais Samia Suluhu Hassan aliingia madarakani na akaridhia mapendekezo ambayo yalitolewa ya kuongeza mshahara, na ilikuwa ni habari njema sana wakati huo. Lakini nakumbuka mwaka jana pia Rais Samia Suluhu Hassan alizungumza pia pale Morogoro wakati tuna maadhimisho yakiwa yanafanyika pale tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka jana, na alisikia akisema mambo ni moto, mambo ni fire. Wakati huo alitangaza kurejesha nyongeza ya mishahara ya kila mwaka kwa wafanyakazi wa umma ikiwa ni miaka 7 tangu kuondolewa kwa mfumo huo wa nyongeza ya mshahara ama ile annual increment. Kwa hiyo tunazungumzia hili swala la nyongeza ya mshahara. Ilikuwepo inafanyika angalau wakati wa JK, angalau kila mwaka tunaona kuna kitu kinaongezeka, lakini imepita miaka kama 7 hivi baadaye tumeona Rais Samia Suluhu Hassan anakuja kuirejesha.
Naam. Naam.
Tunavyozungumzia nyongeza ya mshahara ya kila mwaka, ile annual increment, maana yake nini na ipi faida yake hasa kwa wafanyakazi kwa mtazamo wako?
Okay, faida yake ni moja tu, na wakati mwingine hapo ndo linakuja swala zima la ushirikishwaji. Mwajiri amepanga mipango yake, nani anaitekeleza? Sisi wafanyakazi.
Yeah.
Kwa hiyo mwajiri akipata fursa kututolea tathmini wafanyakazi kwa mwaka wa fedha tumefanya hivi, kwa hata kama mnapeleka hoja ya nyongeza, hata kama ni 2% au 1%, nyote mnakuwa katika room moja. Maanake mfumuko wa bei upo, hali ya maisha imebadilika. Je, kile nilichokuwa nikilipwa mwaka jana na mwaka huu, uhalisia wa hayo maisha ya huyo mfanyakazi yako sawa? Kwa hiyo wakati mwingine hayo ni majadiliano ya pamoja. Yoyote ukiweka uwazi, wafanyakazi watajua kwa kweli hata hii demand ambayo tunaomba kwa kweli haijakaa sawa. Lakini ili uweze kupata nyongeza hiyo lazima uwajibike. Wafanyakazi wanawajibika, na unapomwongezea motisha itaonekana na hali ya kufanya kazi itaonekana eneo la kazi. Lakini miaka 7 unakuta mtu alikuwa vile vile, kila siku salary slip kitu kiko vile vile, obvious ina demoralize, gharama za maisha zinaongezeka.
Na gharama za maisha zinaongezeka.
Kwa hiyo annual increment inapotokea kwa mfanyakazi, kwa kweli ari na morali kwa wafanyakazi inaonekana.
Na hapo tumezungumza kuhusu watumishi wa umma
Naam.
ambayo tunasema ilikuwa imekaa miaka 7.
7.
Unajua hawa angalau wana sehemu ya kufikisha yani madai yao ya pamoja, na mkuu wa utumishi wa umma tunajua ni Rais Samia Suluhu Hassan, lakini tunajua kuna wafanyakazi ambao ndio wengi sasa, kwa sababu watumishi wa umma ni kundi fulani, lakini Watanzania wengi wako kwenye sekta binafsi, ikiwemo sisi hapa, ambao ile swala la annual increment hatuelewi kwamba ni nani anatakiwa kulishughulikia, na hili halijazungumzwa.
Ndio. Rais wa Jamhuri. Naam. Sekta binafsi. Sekta binafsi. Kikundi chake. Naam. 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 Sawa.
Tumeahidiwa tu juzi hapa kwamba bana linafanyiwa kazi, lakini mpaka leo hatujasikia kuhusiana na swala la nyongeza ya mshahara kila mwaka kwa wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwenye sekta binafsi, kwenye makampuni haya na vitu kama hivyo.
Naam.
Kama chama cha wafanyakazi mnafanya nini katika hili, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa?
Naam. Sawa. Jibu lake ni fupi tu, ndugu watangazaji. Ili muweze kupata fursa ya kujadiliana na mwajiri kwenye sekta binafsi, sharti ni moja tu. Sheria ya Ajira na Mahusiano Kazini inakwambia chama kiende eneo la kazi, kihamasishe wafanyakazi wajiunge.
Yeah.
Mkishafikisha idadi ya wanachama 50 plus, yani ikiwa wafanyakazi mmeajiriwa hapa 200, wanachama mliojiunga na COTUT Ni 101 kuendelea.
Yeah.
Chama hicho kina wajibu wa kusaini na mwajiri kitu kinaitwa mkataba wa kutambuana. Ukisha saini mkataba huo, maanake kulingana na kifungu cha 67 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini, chama hicho cha COTUT kinakuwa msemaji wa wafanyakazi wote. Tafsiri yake ni nini? Utapata fursa ya kufanya majadiliano na mwajiri kwa niaba ya wafanyakazi kuhusu nini? Mkataba wa hali bora za kazi, kuhusu nini? Ongeza mshahara kila mwaka. Kwa hiyo ikiwa wafanyakazi hawajakipatia nguvu chama, maanake fursa hiyo wanaipoteza wafanyakazi wenyewe. Maanake nini? Sheria ya ajira na mahusiano kazini inatuongoza hapo. Kwa hiyo watumishi wa sekta binafsi, utaratibu wetu ni huo tu. Hicho kikishatimia, mnakipatia nguvu chama, kinapelekwa mwajiri.
Hiyo
Na nyinyi
Licha ya waajiri wengi hawapendi majadiliano pamoja, lakini sheria iko wazi.
ni kama tafsiri ya sasa kwa ngazi ya kampuni, vipi ile ya pamoja?
Aha. Unapozungumzia hiyo pamoja, kuna kitu kinaitwa kima cha chini cha mshahara ambacho kila baada ya miaka mitatu wanakaa wanafanya tathmini kwa sekta zote ambazo tuko nazo, hususan sekta binafsi. Sasa tukija kwetu huku kwenye mawasiliano na uchukuzi, kwa mfano hilo kundi la madereva, kima chao cha chini cha mshahara ni kuanzia shilingi 300,000, lakini kuna sekta mbalimbali ziko pale.
Ndio wao wanalalamika kwamba hawapewagi hata mikataba.
Kwa hiyo wakati mwingine mwajiri anaweza akaja na nia njema tu na kupatia mkataba, lakini wafanyakazi hawataki kusaini.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Anaona kwamba akisha saini mkataba mwajiri atamfunga moja kwa moja. Hilo ni kundi la namna gani? Wale wafanyakazi ambao hawataki kuwajibika kwa nafasi yao. Kwa wakati mwingine anaweza akaomba ruhusa kwa mwajiri, aidha amefiwa au anaumwa, kumbe kuna sehemu nyingine amepata kazi, aenda anafanya kule. Sasa usalama wa ajira huo utakuwa wapi? Maana sheria yetu inatambua aina tatu za mkataba: mkataba wa muda maalum, mkataba wa kazi maalum na mkataba wa kudumu. Sisi tumesaini mkataba namna gani? Naam.
Ndio. Basi sawa, kuna mengi pia tutaendelea kujadili, lakini pia wakati huu tumkumbushe mtazamaji wetu kutumia namba yetu ya simu 0763 809 770 kututumia ujumbe ama kutupigia hapa kuhusiana na changamoto ambazo wafanyakazi wanakumbana nazo, ikiwa leo pia ni siku ya kutafakari kwa pamoja na kutafuta majibu ya maswali mengi ambayo wafanyakazi nchini wamekuwa wakijiuliza. Tumezungumza kuhusiana na hilo la
Nyongeza mshahara kwa sekta binafsi.
kwa sekta binafsi, lakini pia kuhusiana na mazingira ya kufanya kazi.
Naam. Ya kazi.
Hili ni nani ambaye analishughulikia hasa kuhakikisha kwamba yale mazingira ya watu kufanya kazi yanakuwa salama na yanamwezesha mtu kufanya kazi yake vizuri?
Chama kushirikiana na mamlaka ya afya na usalama mahali pa kazi, au kwa kifupi OSHA. Naam. Kwa hiyo OSHA anashughulikia na afya na usalama mahali pa kazi. Chama kuhakikisha kwamba mwajiri anatimiza wajibu wake kwa wafanyakazi, kwa chama, lakini pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, sera na ajira. Lakini idara ya kazi, yeye ni mkaguzi, anashughulika kuhakikisha kwamba zile sheria ambazo zimeelekezwa pale, mwajiri na wafanyakazi wanaweza kufanya nini? Kuzitekeleza. Kwa mfano, ni wajibu wa mwajiri kutoa mkataba wa ajira kwa mfanyakazi. Kuna waajiri hawatoi mikataba. Wakati mwingine wanatoa mikataba katika session mbili. Aidha wafanyakazi wanataka kwenda kula au wafanyakazi wanataka kwenda kutawanyika. Tena waajiri wajanja anakuambia sign up. Sasa unajua kilichoandikwa ndani? Nakuta wafanyakazi wengi hawajui. Lakini ukisha saini maana yake umefanya nini? Umekubaliana na hiyo hali. Lakini wapo wafanyakazi wengine wakipewa mkataba anakwepa. Anasema siwezi kusaini.
Na sababu wanasema ni nini?
Unakuta tu ni kutokujiamini kwamba nikisaini maana yake siruhusiwi kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Sisi wajibu wetu ni kutoa elimu hizo kwa wafanyakazi, wajue mkataba ni haki ya msingi. Maana yake usipokuwa na mkataba, security ya ajira yako iko wapi? Utakwenda kule kufungua mgogoro, atakwambia tuthibitishie wewe ulikuwa mwajiriwa. Huna. Na wakati mwingine waajiri wanakuambia kwamba huyu ni kibarua. Kibarua ni mfanyakazi wa namna gani? Sheria inatambua aina tatu za mkataba: muda maalum, kazi maalum na mkataba wa kudumu.
Kwa hamnaga kibarua.
Kibarua ni yule mwenye sifa ifuatayo. Tusikilizane kwa makini. Umepita umekuta kuna shughuli ya kubeba zege inafanyika, ukaifanya, jioni ikafika ukapewa 10,000 ukaondoka. Kesho yule msimamizi wa ile kazi hajakupigia simu, hajakutafuta kwa namna yoyote, wewe ndio kibarua. Lakini akikutafuta wewe sio kibarua.
Kukuuliza.
Kwa tuseme kibarua ni mtu anafanya kazi kwa siku moja afu inaisha.
Yaani kwamba nikilipwa Sitafutwi au tumemalizana. Huyo ndio kibarua.
Umegusia hapo swala la mikataba.
Naam.
Wakati mwingi mikataba inakuwa tayari imekwisha andaliwa na sasa mfanyakazi ndio anabaki tu kwake kusoma, kama anakubaliana na hilo liloandikwa atasaini.
Ndio. Naam. Atasaini.
Vipi kama anahitaji marekebisho katika mikataba?
Okay. Jambo kubwa ambalo tunashauri, ndio maana wakati mwingine vyama vya wafanyakazi vinapokuwepo eneo la kazi ni kwa ajili ya kusaidia wafanyakazi. Umepewa mkataba, umeona kuna vifungu hujavielewa, una haki ya kuuliza kiongozi wako wa chama cha wafanyakazi kwamba katibu, nimepewa mkataba lakini kuna kipengele sijakielewa. Lakini hiyo haikuzuii kwenda kwa HR, afisa rasilimali watu, kuna mkataba umenipatia, kuna kitu sijakielewa. Ana haki ya kukuelewesha ili utakapoingia huo mkataba utambue umeingia miguu yote miwili. Lakini wajibu mwingine, hakikisha huo mkataba unausaini, kila karatasi ya huo mkataba umeweka saini yako. Wakati mwingine unaweza ukasaini kule mwishoni, kumbe katikati kile kipengele kaenda kanyofolewa kikawekwa kingine. Lakini hakikisha nakala moja umeichukua kwa mwajiri, nyingine ubaki nayo. Yeah. Usisaini tu zote ukaziacha kwa mwajiri, hapana. Saini, chukua nakala moja, nyingine iache kwa mwajiri. Yes.
Katika mazingira ambayo sasa huyu mfanyakazi ana uhitaji wa hiyo kazi na kipengele ameelewa, lakini labda anahitaji marekebisho na ameambiwa bwana, kama haukubaliani na haya sisi hatuwezi kurekebisha.
Yeah. Ndio. Hatuwezi kurekebisha.
Kuna katika mazingira kama hayo, kuna chochote ambacho kama vyama pia mna shauri ama mnahimiza?
Okay. Kama chama tunashauri, lakini tukiona jambo limewekwa kwenye kipengele cha mkataba halijakaa sawa na halijazingatia msingi wa sheria za kazi, tuna haki ya kumwandikia mwajiri. Kwa mfano, mwajiri akuandikia kwenye mkataba kwamba ana haki ya kukupigia simu hata saa 8 usiku njoo kazini. Kuna watu wana familia zao. Ili familia itambue kabisa kwamba kumbe mwajiri anaweza akanipigia simu saa 8 na kunitaka kazini na wajibu wa kwenda, usiniulize naenda wapi. Je, ni haki?
Kumbe haitakiwi.
Na ndo maana saa za kazi iko wazi. Mfanyakazi anaruhusiwa kufanya kazi saa ngapi kwa siku? 9.
Kwa hiyo kwa mfano kama kuna dharura imetokea ofisini na bosi wako anataka uende kazini labda ni usiku saa 8, nini anatakiwa kifanyike?
Naam. Mazingira yako ya kazi yakoje? Si ndio? Lazima akuhakikishie usalama wa hiyo. Lakini hiyo shughuli hakuna mtu mwingine anaweza kuifanya isipokuwa wewe. Kwa ajili ya nia njema kuhakikisha kwamba eneo la kazi linakuwa salama, yale ambayo nitangulia kusema, mahusiano mema baina ya mwajiri na waajiriwa, una wajibu wa kwenda.
Na je, nitalazimika kufanya hivyo? Itakuwa ni lazima. Kwa mfano kama anahitaji usiku, muda wangu wa kazi umeisha na mimi sitaki, nitalazimika kufanya hivyo?
Lazima utoe reason kwa nini hutaki, si ndio? Yes, kila mtu ana utashi wake.
Yaani reason ni kwamba tu muda wangu wa kazi umeisha.
Yes, umeshaisha. Lakini hakuna mtu mwingine yote wa kwenda kurescue hiyo hali kwa namna yoyote ili kuboresha mahusiano baina ya mwajiri na mwajiriwa. Una haki ya kwenda. Maana yake nani? Ni kiongozi wako wa kazi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kuna mambo mengine yapo kisheria, lakini ili kuendelea kudumisha mahusiano mema tuna haki ya kuyatii. Lakini jambo ambalo linakiuka misingi ya sheria, hapana.
Na leo bora umekuja ili vitu vingine tupate elimu kuhusiana na haya masuala ya kazi, mikataba na nini.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu kuna watu wengine pia kuna hawazijui haki zao, lakini kuna wengine wanapitiliza kuzijua haki zao.
Sijua.
Yaani nasema hivyo kwa maana ya kwamba mtu anadhani kwamba akiambiwa afanye jambo fulani kwa sababu labda halipo kwenye mkataba, kwa hiyo anasema bana, mimi hili jambo halipo kwenye mkataba. Kwa mfano kama hilo tulilozungumza hapo, kuna jambo limetokea la dharura ofisini, anababa na njoo bwana, wewe ndo una nani, anasema mimi siwezi kuja bwana, hilo jambo muda wangu wa kazi umeisha na vitu kama hivyo.
Naam.
Lakini kuna mambo pia kama vile ya mtu kufukuzwa kazi, stahiki zake ni zipi, kuvunja mkataba, mambo yanatakiwa.
Naam. Naam.
Kwa sababu tunaona na si tu hata kwenye sekta kubwa kubwa tu tunaona watu wanavunja mkataba tu kiholela. Yaani mtu anaweza kama mchezaji wa timu ya mpira au ni nini, yani yeye na hili jambo nafikiri pia kuna elimu ambayo imekosekana kwa wafanyakazi wengi sana kuhusiana na haya mambo, haki za mfanyakazi, lakini kwa mfano hii haya ambayo yapo kwenye mkataba, ambayo hayapo kwenye mkataba, na jinsi pia ya kuvunja mkataba kwa mfano.
Naam. Naam. Na ndio maana wakati mwingine tunapoomba mikutano mahali pa kazi, ni vyema wafanyakazi wakajitokeza kwa wingi. Watapata fursa ya kujua vitu vingi. Sasa tunapokuja tukakuta kundi la wafanyakazi wachache, sisi tunatoa elimu hiyo kwa hao wafanyakazi. Hao watu wengine kwa mfano naambiwa sheria ya ajira na mahusiano kazini imekuambia kwamba ni makosa yapi Yanaweza akasababisha mwajiri akavunja mkataba au akakuachisha kazi.
Yeah.
La kwanza, kutokuwepo kazini siku 5 mfululizo.
Yes.
Yes, umejifukuzisha kazi. Lakini jambo la pili, kutotii uongozi. Jambo lingine, kukutwa na mali ya mwajiri bila idhini yake. Wapo wengine walevi. Walevi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kama wafanyakazi tuna haki ya kuyaelewa, lakini vyama wafanyakazi wajibu wetu ni kuwafundisha wafanyakazi. Na unapotaka kwenda kuvunja mkataba, ni stahiki zipi unastahili, stahiki zipi unapoteza. Naam, tuna haki ya kusisitiza katika haya.
Naam, asante kwa hilo ufafanuzi. Na kwa kuwa leo ni siku ya wafanyakazi, ni vyema pia kusikia kutoka kwa wadau mbalimbali, na tunaungana sasa na Hango Nkambako kwa njia ya simu kuzungumza naye kuhusiana na siku hii, yeye akiwa ni mdau katika tasnia ya mawasiliano. Habari Hango, na heri ya siku ya wafanyakazi kwako.
Habari nzuri Hilda Foya. Nashukuru kwa siku ya mawasiliano leo. Imesiku ya Mei Mosi, katika kusherehekea siku ya Mei Mosi.
Kama mdau katika sekta ya mawasiliano, lakini ikiwa ni siku ya wafanyakazi kiujumla, kwako ni yapi matazamio au matarajio yako kwa mwaka 2024?
Matarajio ya mtazamo wa Mei Mosi hii ni kuangalia zaidi katika rasilimali watu, kwa sababu unakuta vyama vya wafanyakazi au taasisi zinazopaswa kusimamia rasilimali watu zinakuwa hazitekelezi wajibu wake. Kwa mfano vyama vya wafanyakazi, hapo leo mna katibu wa COTU kanda ya Mashariki. Chama cha wafanyakazi kinawajibika kusimamia rasilimali watu kwa kuzingatia sheria za wafanyakazi na sheria ya usalama na afya ya mahala pa kazi. Sasa unakuta chama cha wafanyakazi ambacho chenye wajibu wa kuwasaidia wafanyakazi katika kulinda rasilimali watu hawatekelezi wajibu wao ipasavyo katika kutoa elimu ya sheria kuhusiana na usalama na afya mahala pa kazi na sheria za kazi, na inapelekea kutokana na waajiriwa wengi hawana elimu ya sheria na elimu ya usalama mahala pa kazi, unakuta rasilimali watu nyingi inaathirika katika taifa letu la Tanzania. Mathalan, unakuta sehemu ya kazi usalama na afya mahala pa kazi si nzuri, na wajibu wa kusimamia hilo unakuta ni taasisi zinazohusika na kusimamia usalama na afya mahala pa kazi, mathalan OSHA. Lakini chama cha wafanyakazi kina wajibu wa kuenda kwa mwajiri na kuangalia, je, rasilimali watu hii inatekelezewa wajibu wao ipasavyo? Na isipokuwa linafanyika hiyo, tunakuta taifa letu linapoteza rasilimali watu wengi kwa ajali zisizokuwa na mashiko mahala pa kazi. Kuna jambo jingine la kisheria kwenye sheria za kazi. Chama cha wafanyakazi mathalan COTU kina wajibu mkubwa kujua sheria za kazi zinatekelezwa ipasavyo. Mikataba inayoingiliwa inakidhi sheria iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano. Waajiri wanatekeleza mikataba ipasavyo. Kwenye masuala ya uachishaji kazi zinafuatwa sheria. Katibu wa Kanda Mashariki hapo ameelezea sababu ambazo zinaweza kuachishwa kazi, lakini nikimwambia sababu hizo alizotamka, kukutwa na mali ya mwajiri, sio umelewa, ni kifungu kipi cha sheria kinasema hivyo? Kwa sababu kwenye sheria za wafanyakazi kuna taratibu, kuna kifungu cha sheria ambacho kinasema mwongozo mfanyakazi aachishwe kazi kwa kuzingatia kipi. Unaweza kukutwa na mali ya mwajiri. Je, kama umekutwa mali ya mwajiri unatunza, utaachishwa kazi? Sasa kuna mambo mengine kutokana na wafanyakazi wengi wa Tanzania ambao ndio rasilimali watu hawajui sheria, Wanakutwa wananyimwa haki zao kutokana hawana elimu, na wenye kupaswa kufanya hivyo nao unakuta hawana uelewa elimu ya sheria. Mwisho wa siku rasilimali watu inateseka, na unakuta rasilimali watu hiyo pia inakosa stahiki yake na haki zake kutokana na watu kushindwa kutimiza wajibu wao ipasavyo. Kwa hiyo tunaposherehekea siku hii ya Mei Mosi, inatulazimu watu kutimiza wajibu. Vyama vya wafanyakazi vitimize wajibu wake ipasavyo. Taasisi zinazopaswa kusimamia usalama na wa mahala pa kazi zitimize wajibu wao ipasavyo, ili watu wapate haki zao na usalama mahala pa kazi uwe vizuri.
Naam,
Na unakuta hila ya Naguda, kuna jambo moja kama sasa hivi ambao ni changamoto la kikokotoo.
ndio.
Kikokotoo ni very simple. Sheria ya bunge imetunga vizuri, lakini kinachotumika kukokotoa kikokotoo ni kanuni, na kanuni imewekwa na watendaji. Watendaji hao ndio wamesema kanuni hii itumike kwenye kufanya hiki kukokotoa hivi. Sasa je, kanuni hiyo iliyotungwa tunafuata kanuni au tunafuata sheria iliyotungwa na bunge? Na kama kanuni inaonekana haifai, kwa nini watendaji na vyama vya wafanyakazi visiseme kanuni hii inayowekwa sio sahihi na mkandamiza mfanyakazi? Ukisema kanuni imewekwa kwenye kulinda mifuko, hebu tujiulize, mifuko haiajiri, mifuko hailipi dodoso kwa wafanyakazi wake, hiyo mifuko ya hifadhi ya jamii, mifuko haiwakopeshi wafanyakazi wake, haiwekezi. Hebu tuangalie mishahara wanaolipa wafanyakazi kwenye mifuko ya jamii ni sawa sana pension wanaopata wafanyakazi ambao ni hela zao. Sasa kuna watu hawaangalii maslahi ya wafanyakazi kutimiza wajibu wao, wanaangalia maslahi yao binafsi ambao inaumiza rasilimali watu ya taifa letu la Tanzania. Kila mtu akitimiza wajibu wake tutafika mbali, lakini kila mtu akiangalia maslahi yake tutakuwa tunaumiza rasilimali watu ya taifa hili.
Naam, Hango, asante sana kwa mchango wako huu na kwa hili ambalo umetueleza na kutakia majukumu mema.
Nanyi nawatakia majukumu mema hapo studio.
Shukran sana. Ni Hango Nkambako ambaye ni mdau kwenye tasnia ya mawasiliano. Amegusia hapo mambo kadha wa kadha, mengine pia yakihusu kile ambacho mnafanya hasa katika elimu ambayo mnapaswa kutoa kwa wafanyakazi, kwa sababu amesema miongoni mwa vitu ambavyo wengi hawafahamu labda ni hizi sera na sheria mahala pa kazi.
Naam. Sheria za kazi.
Amegusia swala la kikokotoo na mambo mengine.
Naam. Nimpongeze mdau wetu wa mawasiliano kwa hoja zake alizozungumza. Labda nirekebishe vitu vichache, huenda labda wakati natoa maelezo ya msingi watu wakunukuu vizuri. Na ili mfanyakazi aweze kuachishwa kazi lazima mambo mawili yazingatiwe. Jambo la kwanza, sababu ya kukuachisha kazi iwe halali. Lakini jambo la pili, taratibu ya kukuachisha kazi izingatiwe.
Ndio.
Ukikosea kimojawapo inaitwa unfair termination.
Sababu ya halali ni ipi?
Sababu halali ni ipi? Kwa mfano, kuna mwajiri mmoja, naomba nisitaje ni kampuni gani. Mfanyakazi alikutwa amefumba macho. Amefumba macho. Kakaa kwenye engo fulani hivi. Kwa wakahisi amesinzia eneo la kazi. Kumbe alikuwa anamwabudu Mungu. Kwa wamepiga picha afu imetumwa kwa mwajiri.
Anamwabudu Mungu kwenye eneo la kazi.
Yes. Wakasema alikuwa amefanya nini? Amesinzia. Sasa mwambia toa tafsiri ya mtu amekutwa amesinzia eneo la kazi. Una tafsiri vipi ili kugundua mtu amelala?
Na mtu akiwa amesinzia ni kosa la kumfukuzisha kazi kwani?
Kwa mwajiri akapeleka kwamba anahatarisha maisha yake, lakini amekutwa amesinzia wapi? Kazini. Akamwambia tuthibitishie huyu alikuwa amesinzia. Unathibitishaje?
Lakini kusinzia lenyewe ni kosa.
Yes, maana yake unaweza ukahatarisha. Kwa mfano una operate mitambo, si ndio? Ndio maana kuna baadhi ya dawa tukinywa unaambia uruhusiwi kufanya nini? Kuendesha mitambo. Maana yake huenda zinakuwa na dawa ambayo inaweza kukusababisha usinzie. Kwa hiyo kuhusiana na swala zima la kuacha na kuachishwa kazi, lazima hivyo vitu viwili vizingatiwe. Kinyume na hapo, ukikifanya kwa mwajiriwa, maana yake inaenda kuletea shida kwa mwajiri.
Kwa lazima tuwafundishe wafanyakazi. Kosa hili ukilifanya liko hivi.
Lakini kwenye mfano wako mtu anaweza kujitetea kweli kwamba nilikuwa naabudu sehemu ya kazi, kwa sababu sehemu za kuabudia zipo.
Naam.
Wewe unaenda kufanya kazi za kuendesha mtambo, anasema mimi nilikuwa naabudu wakati ni sehemu ya kazi.
Kwa mfano ilikuwa ni muda wa mapumziko. Yes.
Sasa muda wa mapumziko hata ukisinzia haiwezi, mwajiri hawezi akasema
Yes, wakati mwingine kuna vishoka hapo maeneo ya kazi, si ndio? Wakikuona wewe uko na msimamo na kuzingatia utaratibu, lazima wakutafutie nini? Zengwe. Kwa namna iwayo yote. Huyu mtu kwa nini anakuwa na uelewa kuhusiana na hoja mbalimbali? Huenda kuna hoja zinawasilishwa pale, lakini kwa uelewa wako mkubwa unakuta kwamba unatengenezewa nini? Zengwe. Kwa hiyo sisi naam.
Sawa, turudi kwenye hoja. Umesema yako mambo mawili, uhalali, sababu.
Sababu ya kuachisha kazi iwe halali, lakini jambo la pili, taratibu ya kukuachisha kazi izingatiwe.
Haya. Sababu bado hatujawekana sawa. Sababu za kumwachisha mtu kazi. Ulisema kwamba kwa mfano yale mambo matano, utaja mambo matano kwa mujibu wa kanuni.
Yes, nimezungumza kwa mujibu wa kanuni ambayo inasimamia, yani sheria imetungwa, lakini kuna kanuni nayo iongoza.
Hiyo ni sheria gani ambayo umeinukuu?
Ya ajira na mahusiano kazini. Naam. Makosa yapi ambayo mfanyakazi anaweza akaachishwa kazi?
Na hiyo ni kwa mfanyakazi yoyote.
Yes, mfanyakazi yote ipo, inajulikana.
Kukosa kazini siku 5 mfululizo.
Kukosa kazini siku 5 bila taarifa kwa nani? Kwa mwajiri.
Kwa mwajiri.
Siku 5 mfululizo.
Siku 5 mfululizo. Umeamua tu kukaa nyumbani. Siku 5. Yes, mwajiri anakusubiri tu. Aha, hujahudhuria kazi, atakuandikia barua, naomba utoe maelezo tarehe fulani mpaka tarehe fulani hujafika kazini. Upate fursa ya kujibu. Huenda ulikuwa kwenye changamoto mbalimbali ambayo ulikuwa unakabili. Sasa utathibitisha? Yes, utakuja na uthibitisho.
Labda ulizimia siku 5.
Yes, nilizimia na nilikuwa nimelazwa hospitali, tarehe fulani niliingia hospitali mpaka sasa.
Hizi.
Yes. Kwa hiyo lazima taratibu hizo. Sasa unakuta wakati mwingine mfanyakazi amefanya kosa kazini, mwajiri tu from nowhere, hiyo ofisi ya rasilimali watu. Naam.
Ulitaja ukataja na ile ya kuchukua mali ya bosi.
Kukutwa na mali ya mwajiri bila idhini yake. Yes, lazima uthibitishe kwa nini umekutwa na hiki kifaa cha mwajiri.
Na cha mwajiri.
Yes, manake lazima yes.
Yaani kitu cha kazini. Sasa ili kochi likutwa nyumbani kwako. Yaani ili kochi la hapa kazini linakutwa nyumbani kwako.
Hapa kazini. Limefikaje nyumbani? Manake kuna timu iliyoshirikiana na wewe kuhakikisha kwamba tunaitoa hapa, si ndio?
Ndio.
Tunaipeleka kule. Kuna hichi kifaa ambacho tumepewa hapa. Mwisho wa siku umekutana nacho nyumbani, ulisahau au uliamua kuondoka nacho tu.
Hii hata hii maiki ikikutwa nyumbani kwangu ni kosa la kunifukuzisha kazini.
Yes. Yes. Kwa nini?
Au umepigana kazini pia na nafikiri.
Unapigana kazini au unakuja kazini ukiwa umefanya nini? Umeelewa? Ni kosa.
La kukufuzisha kazi. Sasa hizo sababu, lakini kuna utaratibu unaozungumzia kwamba utaratibu unatakiwa utaratibu.
Yes, kwa hiyo naam. Yes, utaratibu lazima yani manake upate fursa ya kusikilizwa.
Kufuata.
Yes.
Uitwe sasa.
Uitwe, ndio?
Ujieleze na nini na
Kwamba nimekuandikia utoe maelezo kwa nini hujahudhuria. Nikatachi ile nani. Sasa huenda upande wa pili wa shilingi wakagundua hapana, hii sababu alizotuletea sio sahihi.
nini. Hazina mashiko.
Tunakupeleka kwenye kamati ya nidhamu. Upate fursa, upate fursa.
Ya kampuni ambayo kwenye hiyo kamati ya nidhamu wanakuwepo kina nani sasa? Wanatakiwa kwa mujibu wa utaratibu wanatakiwa wawepo kina nani?
Mwenyekiti anayetakiwa kusimamia shauri hilo hapaswi kujihusisha kwa namna iwayo yote na hilo chimbuko la huo mgogoro.
Yaani atakiwa awe ni labda ana interest na
Iko ni sehemu ya kampuni lakini
Yani awe sehemu ya kampuni, lakini asiwe analijua hilo swala kwa namna iwayo yote, maanake yeye mwenyekiti anasimamia nini kile kikao, si ndio?
isiwe kuta labda yule mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ndio huyo huyo anayekutuhumu.
Hapana, hapana, hairuhusiwi, hairuhusiwi.
Atakiwa kuwa hiyo.
Ukiona tu kamati ya namna hiyo, maanake mchakato wa hizo taratibu haukuzingatiwa kwa sababu
Sasa mara nyingi wanasema ndugu yangu Meshaki kwamba unajua mgogoro kati ya kama hiyo ya kufuzisha kazi mara nyingi inakuwa ni kati ya mfanyakazi na management ama na mtu ambaye ni boss, mwajiri na mwajiriwa.
naam. Mwajiri na mwajiriwa.
Na unakuta hii kamati imejaa management, yani ile top ile nani management. Sasa management kwa management huwa wanasema it's likely wakapendeleana kwa sababu ni manager mwenzake wamekutana pale kwenye kamati, manager mwenzake kamleta mfanyakazi. Kwa hiyo ni ngumu sana mfanyakazi kusikika.
Okay. Kupitia fursa hii nitoe ufafanuzi kuhusiana na hiki. Kamati ya nidhamu inapoenda kushughulika na mgogoro wa mwajiriwa, yani yenyewe inashughulika na kusikiza shauri, si ndio?
Yeah.
Mwisho wa siku inatoa mapendekezo. Hicho lazima wafanyakazi tukijue.
Kwa nani?
Inatoa mapendekezo kwa mkurugenzi mkuu, si ndio? Kwamba tumemsikiza Bwana Moses, shauri lake amepata fursa ya kuwa na mwakilishi wake wa chama cha wafanyakazi. Maanake kwa nini anaitwa pale?
Kumbe akipelekwa pale anaweza akamchukua mwakilishi wa chama chake cha wafanyakazi waje.
Yes, lazima apate fursa ya kupata mwakilishi, lakini kama kuna mashahidi lazima Waite pale.
Kama yupo kwenye chama lakini.
Yes.
Kama mahakamani vile kwamba uwe na wakili wako.
Yes, Kwa hiyo ile kamati itasikiliza mlalamikaji, mlalamikiwa, mwisho wa siku yenyewe inapendekeza.
Yeah.
Lakini mara baada ya hicho kikao kuketi, mfanyakazi anatakiwa kupewa muhtasari wa kile kilichojadiliwa.
Kikao ili
Yeah.
Si ndio?
afahamu kilichoandikwa.
Yes. Ndani ya siku 5 ikiwa mapendekezo ya kamati hajaridhika nayo, ana haki ya kukata rufaa kwa nani? Kwa mkurugenzi. Lakini pamoja na kukata rufaa kwa mkurugenzi,
Na kwenye kamati mkurugenzi anakuwa hayupo, either mkurugenzi au CEO.
hapana, hayupo.
Kwa sababu kuna huku wengine tunawaita CEOs, wengine wanaita wakurugenzi na kadhalika.
Hayupo. Yes. Yes. Yeye hapo hahusiki, manake yeye ni mtu wa mwisho ambaye anakatiwa rufaa kwake. Huenda wakati mwingine kamati walisikiliza tu kwa jealous pamoja na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mkurugenzi naye akipata fursa ya kusikiliza, kusoma ule muhtasari na hoja ambazo mfanyakazi amezikatia rufaa, anaweza akasema hapana, kutokana na hiki ambacho nimekiona mimi naamuru kwamba arudishwe kazini, au kutokana na hiki kilichofanyika naomba tu ifanyike majadiliano ya kusitisha mkataba kwa makubaliano, kila mtu astahili nani stahiki zake, mwisho wa siku mnaachana kwa nia njema.
Yeah. Na ikiwa mchakato wote unaona hujatendewa haki, sasa mkurugenzi pia na mwenyewe hajakutendea haki, unatakiwa ukate rufaa kwa nani?
Yes, mfanyakazi una haki ya kukata rufaa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA ndani ya siku 30. Sasa sio mgogoro umetokea leo tarehe 1 mwezi wa 5.
Sio kwenda mahakamani
Hapa ile ni mahakama ambayo inashughulika na masuala ya nini? Ya kazi.
ya ajira.
Kwa watumishi wa sekta binafsi. Tunaanzia Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Lakini kwa watumishi wa umma lazima wapitie kwenye zile tume zao za kiajira zile. Likishashindikana sasa mpaka umekata rufaa kwa Mheshimiwa Rais, mwisho wa siku ndo unaruhusiwa kuanza huku CMA. Kwa sisi wa sekta binafsi tukishaona zile procedure za kamati ya nani ya ajira na nidhamu imeenda kwa mwajiri, mwisho wa siku umepigwa nyundo, wewe ruksa kwenda Tume ya Usuluhishi.
Aya, ushafukuzwa sasa, vipi kuhusu stahiki zako?
Naam. Sasa kule mahakamani tunakwenda kuangalia vitu
Sasa inabidi upate chochote kitu bana, ukaanze maisha.
Kwa sasa inategemea na shauri la msingi, si ndio? Nikakwambia sababu ya kukuachisha kazi ikiwa halali, lakini mwajiri ameshindwa kuzingatia nini?
Yeah.
Taratibu. Unadai fidia. Yes, sheria imesema mishahara isiyopungua 12. Sasa ikiwa kadhia uliyoipata umeumizwaje? Unadai pale kwenye fomu yako ile ambayo itakwenda kujazwa. Kwa mwisho wa siku mlalamikiwa ataletwa, lakini mlalamikaji atafika pale. Lakini uwakilishi wa chama cha, kwa sababu ulikuwa mwanachama wa chama cha wafanyakazi, unapata fursa ya kuwakilishwa sasa. Yes.
Vipi kuhusu sasa yani umefukuzwa, unajua kuna zile kampuni zinakuwa na utaratibu wa kutoa mikataba, yani hawakupi mkataba wa muda mrefu, labda ni mwaka, miaka miwili, umeisha na ndio umetokea changamoto hizo na umefukuzwa wakati mkataba wako ndio umeisha.
Ndio.
Yani hiyo haina mjadala hiyo.
Sasa mkataba wako umeisha
Unakuwa haujafukuzwa kwa tafsiri hiyo, anasubiri tu mkataba uishe akushukuru, hana nia ya kuendelea.
anakuvizia tu mkataba wako unapoisha, basi anakuambia tunakushukuru kwa utumishi wako.
Sasa hiyo haitafsiri kama kufukuzwa.
Na
Hiyo sio kufukuzwa, hiyo ni mkataba wako umeisha.
mkataba wako na ndio maana wakati mwingine mwajiri akishaona huyu ni kikwazo kwangu, anachungulia kwenye faili yake, huu mkataba wake unaisha.
Unakaribia, wala nisihangaike naye
Kwa hiyo
Ngoja nimwache.
na mambo ya kumpeleka kwenye sijui kamati.
anatulia tu. Mkataba wako ukiisha mwezi mmoja kabla
Ni sawa sana mkataba wako unaisha wiki ijayo, alafu umefanya kosa wiki hii, kwa wanakuacha tu kwamba bana.
Wacha tu kwamba tunaenda kukutana naye pale.
Kabla
Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine tunatoa elimu hii ya vyama vya wafanyakazi kuhusu sheria za kazi ya wafanyakazi wajue, si ndio? Mikataba inatambulika. Nitarudia tu kule kule. Muda maalum, kazi maalum na mikataba ya kudumu.
Ndio.
Kila aina ya mkataba ina nature ya shughuli zinazofanyika pale.
Bado narudi pale pale, umefukuzwa, taratibu zimefuatwa, kila kitu, hakuna sijui mambo ya kudai fidia na nini, yaani umefukuzwa kabisa, sababu ni halali na umefukuzwa kihalali.
Ndio. Ndio.
Kuna namna ambavyo utalipwa stahiki zozote yani, au ndio yani mkataba wako ulikuwa haujaisha, umefanya kosa kweli na umefukuzwa, stahiki zako ni zipi kama mtu ambaye umefukuzwa?
Umefukuzwa kwa mwajiri. Haya, ambacho unastahili cha kwanza ni barua yako ya kusitishiwa ajira, ndio.
ya kusitisha mkataba.
Jambo la pili, kuna kitu nani muhimu sana ambacho wafanyakazi lazima wakijue, kinaitwa cheti cha utumishi.
Ndio.
Swali litakuja sasa, umeondokaje kwa mwajiri wako?
Yeah.
Ikiwa umeondoka kwa tuhuma za wizi, pale kwa cheti ataandika sababu ya kuachisha kazi ni nini? Wizi. Swali litakuja, huko unapoenda kutafuta kazi utapata? Na bahati nzuri siku hizi maisha yao wanawasiliana. Ulikuwa unafanya kazi wapi? Azam Media.
Na siku hizi hata ukiomba ajira sehemu yoyote lazima waulize kule ulikotoka, bana, huyu bwana alikuwa vipi huyu?
Yes. Kuna mtu wako hapa akatuletea CV. Vipi? Asema achana na huyo. Maana nini? Tayari ushajizibia.
Utakuja kuni
Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwafundisha wafanyakazi, unapoingia kwa mwajiri, fanya kazi katika hali na ubora uliozingatia.
kuwa na mahusiano mazuri na mwajiri wako.
Ukiondoka vibaya huko unapokwenda,
Utakuwa kimbembe.
Kimbembe.
Nasema dunia ni kijiji, kwa hiyo
Ni kijiji hapa.
Sasa ili la kufukuzwa na umefukuzwa kihalali kabisa na nini na nini, Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo, yani hiyo ni hiyo barua na cheti tu basi, hauna chochote.
Barua cheti chako wataangalia ikiwa ulikuwa na haki ya kupata likizo. Sasa likizo ni haki ya msingi, si ndio?
Ila wanasema kwa sababu amevunja mkataba, si kuna zile stahiki, hakuna stahiki zozote?
Kuna kuvunja mkataba ambao mfanyakazi umevunja, si ndio? Au mwajiri kavunja.
Kuna kufukuza.
Ikiwa anataka kuvunja, ana wajibu wa kupatia notisi, si ndio? Kwa mfano mkataba wako unaisha, na kupatia notisi tu ya mwezi mmoja kwamba ifikapo tarehe fulani mkataba wako ulikuwa unaisha, si ndio? Sina nia ya kuendelea na mkataba na wewe.
Kwa hiyo kwa mantikio nataka kuniambia kwamba unaweza ukafukuzwa na usipate chochote.
Yes. Yes.
I see. Watu wawe makini sana.
Ukambulia cheti chako hicho pamoja nini na barua yako uende NSSF kule.
Watu walinde kazi zao bwana.
Yes, na wakati mwingine wafanyakazi tumekuwa wepesi kweli kweli wa kuandika barua za kuacha kazi.
Maana unaweza ukawa una kazi yako kaishukulia poa, alafu sasa siku nyasi.
Mwisho wa siku kibarua kimeota, alafu unaanza kulalamika. Na ukija kwa utakwambia tunaomba barua yako. Mwajiri kakuandikia kwamba nakiri kupokea barua yako ya tarehe fulani ikihusisha kuacha kazi.
Lakini wakati huo pia ulikuwa unachangia kwenye hii mifuko hifadhi ya jamii, labda ulikuwa unakatwa NSSF na nini na nini.
Naam.
Kuna utaratibu wake pia Watakulipa kwa kipindi fulani.
Yes, kuna utaratibu wake. Yes. Na ndio maana wakati mwingine tunasisitiza wafanyakazi tusiandike barua za kuacha kazi. Ukiandika ukifika kwa NSSF atakwambia tunaomba barua kutoka kwa mwajiri. Sasa inaonyesha umeandika barua kuacha kazi. Watakwambia una umri gani? Na miaka kadhaa.
Subiri mpaka umri wa kustaafu.
Naomba usubiri muda wako ule kwa ajili ya calculation au katafute kibarua eneo jingine. Yes.
Ili uendelee kuchangia. Lakini ukiwa umefukuzwa na ukapewa barua,
Yes, hiyo ndio kuchangia. Hapo ni utaratibu tu unafuatwa.
watakulinda kwa kipindi fulani.
Yes, kwa kipindi fulani utapata angalau uweze kunufaika na wewe.
Nafikiri kuna asilimia fulani hivi unapata,
Yes, kuna asilimia kadhaa watakupatia. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wafanyakazi.
na wanakupa muda pia uwe umepata kazi nyingine.
Yes.
Wakati, yani hiyo ni kukulinda tu wakati unatafuta kazi nyingine.
Kukulinda tu katika kipindi hicho ambacho mfanyakazi unapitia. Naam.
Ni elimu ya muhimu sana hii ya kujua hasa kuhusiana na hizi haki za wafanyakazi, kwa sababu kuna wakati wafanyakazi wanaweza pia wakawa wanazungumza kuhusu haki wakasahau kuhusu pia wajibu.
Yes, wajibu. Kwa chama cha wafanyakazi lazima tusisitize hapo.
Kwa sababu kuna kwamba bwana wewe una haki, ndio.
Yaani haki yako kama mfanyakazi. Maana yake huo ni wajibu wa nani? Wa mwajiri. Na haki ya mwajiri kwako ni wajibu.
Ni wajibu wako.
Ni wajibu.
Kwa sababu mwajiri wako pia ana haki umfanyie kazi yake vizuri.
Yes. Yes. Nimekupangia utaratibu unatakiwa kufanya kazi.
Yes.
Usipoifanya?
Sasa tukiachana hilo, pia kuna jambo lingine la muhimu sana ambalo naliona linakuwa kwa kasi kuhusiana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, masuala ya rushwa ya ngono na hasa pia naona kwa kiasi kikubwa inawakumba sana dada zetu hawa, mama zetu katika maeneo ya kazi, na wakati mwingine mambo haya huwa yanakuwa magumu sana kuyapeleka katika labda vyama vya wafanyakazi ama katika sehemu ambazo wanaweza wakawasemea, kwa sababu kuna wakati mwingine fulani tu unashindwa kufanya chochote kutokana na labda kiongozi wako kwenye eneo la kazi, kutokana na nafasi yake na vitu kama hivyo. Nyie mna nafasi gani katika mambo kama haya? Kwa sababu ni mambo ambayo yanaendelea katika maeneo ya kazi.
Okay. Na ndio maana ukifuatia kwa mfano chama chetu cha COTUT tumeanzisha program ya kuwa na zile kamati za wanawake maeneo ya kazi. Kamati za wanawake zinafanya nini? Kwa kuna mambo mengi ambayo wafanyakazi wa jinsia ya kike wanapitia kule. Ndio. Kwa hiyo ikiwa kuna matukio ya namna hiyo yanatokea, tuna wajibu wa kuelimisha wafanyakazi. Usikae tu unanungunika, maana yake ukikaa na kinyongo moyoni hata utendaji wako utapungua. Kwa hiyo ikiwa kuna waajiri wanafanya vitendo vya namna hiyo, wajibu wetu ni kuwaelekeza na kuwaelimisha. Kwa vitendo sio sawa sawa. Maana yake unapokifanya hivyo unaathiri huyo mtumishi, lakini pamoja na utendaji wake. Kwa hiyo toe wito tu kwa wafanyakazi wa jinsia ya kike wanapokumbana kadhia hizo wawe macho, si ndio?
Yes.
Japokuwa utakapolipeleka kule kwenye vyombo vile, wakimwambia njoo thibitishe, sasa anatafakari kibarua au niseme, kuna kuta mtu ananyong'onyea.
Ananyong'onyea.
Yes, kwa tutoe wito tu kwa wafanyakazi wa jinsia hiyo, kisha kwamba wanajisimamia. Ukijisimamia basi maanake ajira Mungu anatujua, si ndio?
Ndio.
Yes, tukingali tumboni mwa mama zetu, huyu atakuwa nani na ataishia wapi? Yes, kama umeandikiwa kupata ajira utaipata tu.
Kwa hiyo inapokuja swala la kati ya ajira na utu wako, basi chagua utu kwanza,
Utu.
Utu kwanza, mengine baadaye.
mengine atakuja baadaye. Asante sana.
Haya, leo ikiwa ni Mei Mosi, siku ya wafanyakazi, maadhimisho haya ya kitaifa yakiwa yanafanyika kule Arusha, lakini katika baadhi ama mikoa mbalimbali maadhimisho haya pia yanafanyika ikiwemo hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa. Na tayari asubuhi ya leo wafanyakazi wamekwisha anza kuwasili na maandalizi bila shaka yote yamekwisha kamilika. Pale ambapo mtandao utakuwa sawa, tutaungana na mwenzetu ambaye yuko hapo, David Wakarungi, atujuze zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini maadhimisho haya yanafanyika katika mikoa tofauti
Yes, mikoa mbalimbali hapa nchini.
kubwa, lakini kitaifa ni kule Arusha.
Kitaifa Arusha.
Pengine utujuze pia kuhusiana na kile ambacho kinafanyika.
Na kupitia maadhimisho kuna mambo mbalimbali ambayo yanafanyika. Kwa mfano wiki hii ambayo inaisha, mtatambua sote kwa pamoja kwamba ilikuwa ni wiki ya OSHA, afya na usalama mahali pa kazi. Lakini leo waandamanaji ambao ni wafanyakazi kutoka vyama vya wafanyakazi watapita kwenye maandamano yao. Lakini jambo la pili, shughuli ambazo waajiri wanazifanya, kwa hiyo yale magari yatapita. Lakini jukumu la tatu ni hotuba ya wafanyakazi kwa mgeni rasmi. Lakini hoja ya nne, hotuba ya mgeni rasmi kwa ajili ya wafanyakazi. Lakini jambo la mwisho, utoaji zawadi kwa wafanyakazi bora mahali pa kazi. Na
Wale wa kitaifa na katika ngazi pia za mikoa.
ngazi ya mikoa, lakini pamoja na ngazi ya kitaifa.
Hivi huwa mna kwa mfano unajua huwa si huwa wanatoka katika sekta, kila sekta
Yes, kila chama kinakuwa na
na nyie pia mnapeleka majina yenu.
yes, tunapeleka.
Mnatumia vigezo gani?
Utaratibu wa kuchagua mfanyakazi bora lazima ushirikishe chama cha wafanyakazi pamoja na mwajiri. Nikimaanisha nini? Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usawa unakuwepo.
Yes.
Yes. Maana kinyume na hapo unaweza kukuta management wakachagua mtu wao. Lakini wanaposhirikisha chama cha wafanyakazi wanatambua huyu kweli anastahili. Na zawadi ile inatolewa na nani? Na mwajiri. Lakini kile cheti kinatolewa na chama cha wafanyakazi. Kwa ajili ya nini? Kuinua hali na morali ya wafanyakazi.
Sasa nyie mtawezaje kuchagua bila management? Kwa sababu management ndio wanafahamu wafanyakazi wao, au kuna kupiga kura wafanyakazi?
Yes, lazima upige kura wafanyakazi. Kwamba huyu kweli anastahili.
Wafanyakazi wenzake wanampigia kura ama namna gani?
Wanapiga kura. Yes, wanapiga kura. Na wakati mwingine atakayechaguliwa ikiwa sio mwanachama wa chama cha wafanyakazi, obvious pale hatutampeleka, maana yake anakwenda akiwa kama nani? Ndio maana fursa hiyo wafanyakazi wanaipata. Lazima wewe mwanachama wa nini? Wa chama cha wafanyakazi. Lakini kama sio mwanachama, basi mwajiri andae utaratibu wake, amkabidhi zawadi mfanyakazi bora, zoezi liishie ofisini hapo.
Sawa sawa kabisa. Mambo yanakuwa namna hiyo.
So,
Haya bana, shamra shamra ndo kama hizi. Hao ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wenyewe pia hawako nyuma. Kuna wakati fulani mtandao kidogo unaleta mushkel, tunatamani tu kuunganishe moja kwa moja ujue kinachoendelea, lakini ndo hivyo.
Bila shaka hapa wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya maandamano haya.
Haya, wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kuandamana. Leo ni Mei Mosi, ni siku ambayo kila kona tunazungumza tu kuhusu masuala ya kazi. Tunazungumza masuala ya kazi, lakini tunazungumza masuala ya kazi tukiwa tumerelax.
Naam.
Tunazungumza masuala ya kazi tukiwa hatufanyi kazi. Kwa hiyo ni siku muhimu sana, na nafurahi pia Meshack umetoa darasa kubwa sana hapa kuhusu elimu hii na vitu vingine vingi pia watu wengine walikuwa hawajui utaratibu na nini.
Naam.
Kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa anafanya kazi ajui haki zake, ajui mkataba mwenyewe ni wa kwake, hajausoma hata vizuri, ajui kuna vitu vingine kwenye mkataba anavivunja bila yeye mwenyewe kujua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana kuvitafakari siku hii ya wafanyakazi.
Sawa sawa.
Licha ya kwamba tunatamani mishahara iongezeke, lakini kuna ufanisi pia wa kazi.
Naam.
Sababu kwa mfano kama watumishi wa umma, serikali inatumia fedha nyingi sana kulipa wafanyakazi. Lakini je, hawa wafanyakazi ni jinsi gani wanatimiza wajibu wao wa kufanya kazi kwa ufanisi? Ukienda kwenye hospitali za umma, kwenye shule za umma, kwenye sehemu zozote ambazo huduma za umma zinatolewa, ufanisi ni kiasi gani kwa hawa wafanyakazi? Na hilo pia nakumbuka wakati fulani pia aliwahi kulizungumza Rais Mkapa kuhusu ule ufanisi wa wafanyakazi. Ni jinsi gani wafanyakazi wanachukua wajibu wao kujituma kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Ni kweli, je, ni kweli hata kama tunazungumza kuhusu nyongeza ya mshahara, je, ni kweli kwamba kila mtu anafanya kazi kwa ufanisi? Huduma ambazo wananchi wanazipata kwenye sehemu za umma kama hospitali na maeneo mengine ya huduma za umma, je, ni kwa ufanisi ule ambao unatakiwa? Uzalishaji pia unaleta tija. Sio ile mtu anaingia kazini anasaini, baadaye hapo anaenda kunywa chai jioni amerudi nyumbani. Vitu kama hivyo vipo, watu wa kufanya kazi kwa mazoea zaidi, tunaiona hicho kitu kipo. Labda katika hoja hiyo ni jambo gani ambalo kama chama moja kati ya vyama vya wafanyakazi mnalo la kuwaambia wafanyakazi?
Nitoe wito kwa wafanyakazi. Unapoajiriwa kwa nafasi yako, jitahidi kutimiza wajibu wako kikamilifu pasipo kusukumwa na pasipo kulazimishwa. Yaani lazima muda wako unaotumia kazini tuone matokeo chanya. Maana mwingine anaweza akawahi kazini, mwisho wa siku story na porojo na kukutana kwenye makorido. Hapana. Si ndio?
Wajibika kwa nafasi yako. Na hata zile fomu za upimaji
Na hata jioni ikifika ukiuliza kwa leo umefanya nini? Yaani
mtu awe na nani. Na ndio maana wenzetu walioendelea sasa kuna mifumo wameshaitengeneza pale.
Yes.
Chochote unachokifanya lazima uattach pale.
Yeah.
Na ina calculate umeingia saa ngapi na umefanya nini unapotoka.
Inaweza ukawa umeenda siku nzima kazini lakini hamna
Yes. Siku nzima
Lakini hakuna ulichofanya.
ambacho.
una. Lakini idara ya rasilimali watu lazima ihakikishe kwamba inaruhusu mikutano ya vyama vya wafanyakazi maeneo ya kazi. Wakati mwingine wanahofia kumbe chama cha wafanyakazi ni tools ya mwajiri. Maana gani? Ikiwa kuna uzembe, chama kina wajibu wa kufanya nini? Wa kushauri wafanyakazi na kukemea uzembe. Sasa ikiwa idara hiyo ikaacha tu kufanya, mwisho wa siku wafanyakazi wataona idara ya rasilimali watu ni kiboko.
Yeah.
Kumbe kiboko hicho chama kikiwaeleza, hata siku mwajiri anachukua hatua, anasema yes, sisi tulishawajibika kwa nafasi yetu. Kwa hiyo tutoe wito kwa wafanyakazi, nafasi wanazozipata wazitendee haki, lakini ubadhirifu hauruhusiwi.
Na hilo lipo kwa kiasi.
Mtu umepewa mamlaka kusimamia, yani ukifuatilia kwa mfano hii miundombinu, hizi mvua zimenyesha, yes, umepewa fursa ya kusimamia, lakini hutaki kusimamia.
Hasa wale wanaopewa vitengo wale wasimamie.
Lakini ukiangalia kuna kundi kubwa la watu wako mtaani wana tafuta nafasi hiyo.
Watu wanawaza tu maokoto.
Kwa wakati mwingine lazima tuwe wakali kusimamia, na wakati mwingine tunapokemea watu wasione kwamba tunajipendekeza, si ndio? Lazima nchi yetu hii ni sote, si ndio? Lazima tuhakikishe kwamba tunailinda na
Maanake mkionekana kama mnakemea mambo ya uzembe, inaonekana ai, chama cha wafanyakazi hawa
kwamba aha, ameshakula hela kwa mwajiri, kumbe hapana.
au mna ndoa.
Tunandoa na mwajiri. Hapana, sisi wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba kila upande unatekeleza wajibu wake.
Yes. Yes.
Lakini kama kuna baadhi ya viongozi wa vyama wafanyakazi wanafanya mambo ya hovyo, tuna haki pia ya kuwakemea. Manake inachafua image na tafsiri ya vyama vya wafanyakazi na umuhimu wa vyama vya wafanyakazi nani mahali pa kazi.
Nitamani pia nikuulize jambo pia ulifafanue kidogo kuhusu muundo wa hivi vyama vya wafanyakazi na mwamvuli wao, kwa sababu tumeona hapo kuhusiana na vuta nkuvute kati ya TUCTA na vyama vingine vya wafanyakazi.
Ndio.
Kwani nyie vyama vya wafanyakazi utaratibu wenu ukoje na jinsi gani ambavyo mnaunganishwa? Kwa sababu tunaona kuna vingine viko TUCTA, vingine haviko TUCTA, yani inakuwa kama haieleweki hivi.
Okay. Okay. Shirikisho la vyama wafanyakazi limeundwa na vyama 13 na kuna misingi yake imewekwa pale.
Yeah.
Kwa hiyo vyama hivyo 13 ni vipi? Kuna COTUT kama unavyoiona hapa, lakini kuna CWT, kuna TUGHE, kuna TALGWU, kuna TAMICO, kuna TEUTA, kuna TUICO, kuna TIPAU, kuna TRAU, kuna CHODAWU, TASU pamoja na DOUTA.
CHODAWU, TASU.
Kaka unavijua vyote hivyo
Pamoja na RAU. Yes, vyote navijua na kila chama hapo kina sekta yake. Sasa hivyo vyama vilianzishwa, vipo. Lakini sasa hivi kuna wimbi lingine la vyama vingine vya wafanyakazi. Wote wanatetea nini? Wafanyakazi. Kwa hiyo hawa TUCTA vyama vyao 13 wao wamejiwekea utaratibu wao. Na ndio maana inaitwa shirikisho la vyama vya wafanyakazi.
La vyama.
Kwa hiyo yule ni mwamvuli ametubeba hivi vyama vingine vidogo vidogo. Na ndio maana inapokuja kwa swala zima la utatu lazima kae TUCTA.
Na wale TUCTA ndio wanatambuliwa na serikali.
Yes, serikali pamoja na nini? Chama cha Waajiri Tanzania.
Ate.
ATE. Yes. Kwa hiyo utatu unapoketi lazima hayo makundi matatu waweze kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wafanyakazi waangalie, si
Na kwa
Yeah.
ndio? Hivyo vyama vingine vilivyoanzishwa hatuzuii, si ndio?
Yeah.
Sheria imewaruhusu kwamba mkishaungana kuanzia watu 10 mna haki ya kuanzisha nini? Chama chenu cha wafanyakazi. Je, mnawatendea haki wanachama wenu?
Na je, mna platform? Kwa platform ndio hiyo inakutanisha.
Yes. Na sisi kwetu T tuna ngazi tatu za uongozi.
Yeah.
Kuna ngazi ya tawi ambapo eneo la kazi huku lipo, lakini kuna ngazi ya kanda, lakini kuna ngazi ya nini? Ngazi ya taifa. Lakini TUCTA kila mkoa ipo, lakini kuna ile TUCTA taifa.
Nyie binafsi mmewahi kuwa na mashaka na TUCTA? Sababu kuna wengine mmewahi kuwa na mashaka na uwakilishi wa TUCTA, kwa sababu TUCTA ndio anawawakilisha wote nyie, pale ambapo wanakutana utatu uliosema ATE, TUCTA pamoja na serikali.
Kwamba yes.
Mmewahi kuwa na mashaka?
Sasa ubashaka wa mtu unatokana na utendaji wa mtu, si ndio? Hili ni shirikisho, maana yake linatuunganisha wote. Ikiwa kuna vitu vinafanyika sivyo, ukiwa kama mwanachama unajishirikisha huko, una haki ya kuambia wale viongozi wasimamizi, si ndio? Lakini unapoona jambo la hovyo linafanyika ukakaa kimya, maana yake na wewe utakuwa miongoni mwa tatizo.
Kwa mantiki hiyo, vyama vya wafanyakazi vinatakiwa viwe ni jukwaa huru.
Naam. Jukwaa huru. Na ndio maana vinaitwa vyama huru vya wafanyakazi. Zamani vilikuwa vimejishirikisha kule kwenye vyama vya siasa, wakasema hapana, hao inabidi wajitegemee, si ndio?
tofauti.
Yeah.
Kuhakikisha kwamba wakiwa huru wana haki ya kusema jambo lolote.
Sababu Chama cha Mapinduzi na chenyewe kiwa na wing ambayo ni wafanyakazi.
Na ndio maana kulikuwa kuna JUWATA kule, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo vyama hivi naposema kwamba vimeshiriki katika ukombozi wa nchi hii, Yes, lazima watu watambue.
Mm.
Naam.
Shukran sana.
Asante sana, tumenufaika na mengi ambayo tumejadili hapa, lakini tukushukuru sana kwa kuwa nasi Meshack, na pengine tunapokamilisha ujumbe wako wa ujumla kwa siku hii ya leo ikiwa ni siku ya Mei Mosi.
Naam. Ujumbe wangu nianze kwa wafanyakazi.
Yeah.
Tutimize wajibu wetu ili tunapodai haki zetu tuweze kuzipata. Lakini kwa upande wa waajiri wahakikishe kwamba wanashirikiana na vyama vya wafanyakazi.
Mm.
Lakini watoe ruhusa na vibali vya kufanya mikutano wakati wa saa za kazi ili wafanyakazi wapate fursa ya kuelimishwa mambo mbalimbali. Lakini kwa upande wa serikali kushirikiana na vyama vya wafanyakazi. Mfanyakazi akiwa analalamikia jambo, litafakari kwa umakini. Hawezi tu akalalamika. Kuna kitu hakijakaa sawa. Tushirikiane kwa pamoja, maanake sote tunajenga taifa letu.
Na pia unazungumziaje mfumo wa kuwa na ile uendelevu wa kutoa maoni ya wafanyakazi kwenye maeneo ya kazi? Kwa mfano unakuta kuna sehemu nyingine hata sanduku la maoni halipo. Yaani hata shida ikiwepo mfanyakazi hayajui sasa ana address vipi changamoto.
Hajui. Na ndio maana tunashauri waajiri wanaoanzisha makampuni yao, si ndio?
Mm, mm.
Wakiweka zile idara zote ambazo zinatakiwa kwa mujibu wa utaratibu, watapata fursa hiyo. Lakini unapokuwa eneo la kazi unasema hakuna chama cha wafanyakazi kwa sababu mwajiri na wafanyakazi wanaishi vizuri. Eneo hilo lazima ulichunguze kwa umakini. Chama cha wafanyakazi ni platform ya ushirikishwaji baina ya mwajiri na waajiriwa.
Mm.
Sasa ikiwa huna fursa hiyo, maanake mambo yamejifungia. Ndio?
Mm.
Kwa hizo idara zote zikiwepo pamoja nayo masanduku ya maoni, utapata kujua ukikosolewa kuna mawili. Wanakuelewa sana au hawakuelewi sana. Yes.
Usipokosolewa kabisa
Usipokosolewa kabisa ujitafakari.
kuna shida kubwa.
Kuna shida kubwa iko ndani yako.
Unajua watu wa Mombasa wasihangaike na wewe.
Kwamba bora liende.
Meshack, nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Tumezungumza mambo mengi hapa kuhusu siku ya wafanyakazi, lakini kubwa kabisa leo ni siku muhimu kwa wafanyakazi, ni maadhimisho ya siku ya wafanyakazi.
Naam.
Tuna wapongeza wafanyakazi kote nchini na kwa hapa Dar es Salaam. Kama tulivyokuambia kwamba maadhimisho yanafanyika katika uwanja wa Taifa na kitaifa yanafanyika kule Arusha, lakini hebu tuangalie hali ilivyo hapa jijini Dar es Salaam. Naweza kusema sehemu ambayo ndio ina wafanyakazi wengi wa nchi hii, sehemu ya mkoa wenye idadi kubwa zaidi ya watu hapa nchini. Tuone namna ambavyo pia na wao wanaadhimisha siku hii kabla ya kuunganisha moja kwa moja kupata matangazo yanayoruka kutoka kule Arusha, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan anaongoza maelfu ya Watanzania katika kuadhimisha siku ya wafanyakazi. David Wakarungi, kwa hapa Dar es Salaam maadhimisho yakoje? Karibu David Wakarungi. Haya, naona bado mambo hayajakaa sawa sawa.
Studio, shukran sana. Na moja kwa moja ni katika viwanja vya Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Tumekuja katika maadhimisho haya ya siku ya wafanyakazi Mei Mosi, ambapo kwa mkoa hapa, mkoa wa Dar es Salaam yanafanyika katika viunga hivi, na mwenyeji wa leo hapa ambaye atakuwa ni mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Albert Chalamila. Katika maeneo haya tayari wafanyakazi kutoka vyama mbalimbali vinavyounda shirikisho la wafanyakazi wapo hapa, wanajongea taratibu, wamekuja kuadhimisha siku yao, siku ambayo wanakuwa wanahudumu katika maofisi kufanya kazi katika viwanda, katika makampuni, katika ofisi za umma, za binafsi na katika maeneo mbalimbali ya kufanya ofisi katika taasisi, NGOs na mashirika mengineyo ambao wanahusika kufanya kazi, na wamekuja hapa kwa ajili ya kuenzi na kusherekea na kutafakari kuhusiana na siku yao hii. Na kama unavyoweza kuona mabango mbalimbali tayari yapo katika maeneo haya. Kama unavyoweza kuona bango hili kutoka tawi la Mloganzila, wanasema nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha, ambayo ndio kauli mbiu kitaifa kwa msimu huu wa Mei Mosi 2024. Na kama tunavyokumbuka, rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tumaini Nyamhokya amekuwa akizungumzia hili swala, akigusia kwamba kwa sasa hivi uhalisia wa maisha hali ni ngumu, hivyo mfanyakazi ili aweze kuwa na ufanisi katika eneo lake la kufanya kazi, basi ni vyema mshahara wake nao ukawa umenona. Lakini swala la mafao Unakumbuka bado kuna kamzozo kwenye kikokotoo, ndio maana naona pia nyongeza ya mishahara imegusa swala la mafao, kwa sababu kwenye kikokotoo bado kuna gumzo hapo. Tunaendelea kuona mabango mbalimbali katika eneo hili na ratiba inaonyesha kwamba punde tu wataingia katika uwanja huu wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia tukio hili kubwa la Mei Mosi hapa, ambapo mwenyeji ama mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Na taratibu tunaendelea, mabango haya hapa yanazidi kuletwa. Kama unavyoweza kuona bango hili linasema TPHPA imara kwa kilimo chenye tija na masoko ya mazao ndani na nje ya nchi. Nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora ya kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Watu wanagusia hali ya maisha na mafao. Kama na kukumbusha kikokotoo bado kinazua gumzo na mabango yote unaona yanagusia hii hali, lakini hali ngumu ya maisha imekuwa ikigusiwa si tu kwa wafanyakazi, lakini wananchi wengi wanazungumzia hali ngumu ya maisha. Tumeweza kuona hapo hilo bango, tunaendelea kuona watu wamemiminika kweli kweli, wakimaanisha kwamba leo wamekuja kutafakari na kuwaza juu ya siku yao ya Mei Mosi ambayo inagusia maslahi yao wanapokuwa wanafanya kazi, lakini kazi wanazozifanya zinagusa maslahi pia ya nchi wanayoijenga, umma kwa ujumla, na katika maeneo mbalimbali katika ofisi huko wanakotumika. Tayari punde tu wataingia katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kushuhudia ama kushiriki siku yao hii ya Mei Mosi. Sisi hatuna la ziada huku kutoka katika maeneo haya, labda kama muda unaruhusu walau nizungumze na baadhi ya washiriki wa siku hii ya leo, kama muda unaruhusu.
Wawili watatu hapo, kama wananisikia endelea. Naona ni kama mawasiliano kati yetu na David yanakuwa na changamoto kidogo. Haya, sasa angalau tungesikia hata wafanyakazi wawili watatu, tuone wana hisia gani, wana maoni gani kuhusiana na siku hii ya wafanyakazi. Labda Hilda na wewe ujaribu kidogo tuone kama naweza
Na mawasiliano yamekata, lakini pale ambapo yatakuwa sawa basi tutarejea kwake. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia hapa katika Morning Trumpet. Tutarejea baada ya mapumziko.